Usalama ulikuwa ni donda sugu sana hapa Kajitulizeni, lakini sasa hivi twashukuru kwa maana wakaaji wa Kajitulizeni siku hizi wanalala usingizi wa pono kabisa.
Nilienda nikahakikisha nimetamper hizo kamera zote. Nikahakikisha zirudi kwenye mitambo.
Kwa hiyo hapo ukawa tayari one step ushapiga.
Huu ni jambazi.
Ati wewe ni jambazi?
Mimi ni Pole, mimi sio jambazi.
Hapana mkuu, huu ni jambazi, huu ni pickpocketer.
Shut up. Huyo ni mtoto wa Shindo. Kwani humjui?
Pole mkuu.
Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Jeraha.
Pole. Pole sana kwa aliyokukumba. Lakini unaweza kunieleza ilikuwa kuwaje mpaka ukaletwa hapa?
Mimi nilikuwa nachukua zoezi, nikasikia mlio wa risasi kwa mbali. Mara ghafla akapitia kijana wa makamu kwa amejifunga ninja. Na baada ya kama dakika 3 na SP ndo akaingia bana. Na akanipiga na kunishikia pistol. Akasema atanilipua ubongo, na akanikamata na kunileta hapa kinguvunguvu.
SP anayosema Pole ni kweli ama si kweli?
Mimi nadhani si kweli.
Kwa hiyo ukweli wako ndio umekuwa uongo na uongo umekuwa ukweli. Kwa hiyo ulimshika bila kuthibitisha.
Samahani mkuu, lakini likinyelewa halikatwi.
Nisikize bana, mimi nimechoka na haya mambo yako. Yaani ikiisha hili umezua lile, likiisha lile umezua hili. Sasa kama likinyewa halikatwi, raundi hii naona litakatwa. Kwa hivyo hivyo ndivyo alivyofundishwa training.
Mkuu, naomba nisamehe, sitawahi rudia tena.
Hautarudia tena, hautarudia tena nini SP? Unafikiri sielewi kile unachofanya kwenye SON 735? Hiyo B mbona ilifutwa na Sandra yuko wapi?
Yatosha mkuu. Please, naomba nisamehe. Najua kweli nilisaliti, lakini nilidanganywa tu na shetani. Please, naomba nisamehe kwa hilo.
Sasa ngoja nipigie simu DCI waje wakuchukue.
Hapana mkuu, usiwapigie simu. Kumbuka mimi nategemewa. Naogopa kupigwa kalamu. Tafadhali sana usiwapigie, naomba nisamehe tu.
Hivi mume wangu, tutafanya nini ili tumpate Pole?
Blanda zote ulizifanya wewe mwenyewe, na kama ungemtuma Pole sokoni, hakika Pole angelipotea.
Samahani mume wangu, hilo limeshatokea, lakini lazima tutafute suluhisho. Kugombana hakutasaidia lolote.
Nashindwa hata kujizuia, bali napokumbuka mtoto wangu wa kiume peke yake ambaye ni chaguo langu. Pole mwanangu, huyo amepotea, amani imekosekana moyoni. Pole, Pole, Pole mwanangu, uko wapi?
Mume wangu, usiwe na shaka, kila kitu kitakuwa sawa.
Hivi unadhani rahisi kulivumilia hili?
Madam, mimi naona hii kazi nikijiuzulu kabisa.
Wasema nini wewe? Una kichaa wewe? Mbona?
Unajua madam, mimi niwe na akili timamu ama ziwe si timamu.
Mimi naona ni heri tu nigeuke kuwa jambazi ili nipate pesa haraka kuliko kung'ang'ania kazi ambayo hata sioni faida yake kabisa.
Kumbuka ulikula kiapo kuitumikia nchi yako. Kwa hivyo ona itakuwa rahisi? Sioni kama itakuwa rahisi hivyo venye unavyofikiria.
Yaani mimi SP, Navuliwa nguo mbele ya watu kama mtoto mdogo? Hapana, hiyo haitawezekana. Hapa Inspector Biro sharti aondolewe.
Acha kupitiliza mipaka wewe. Inspector aliyekwa kama macho yetu na macho yote yakajitulizeni. Kwa hivyo chochote utakachokuwa umekifanya ambacho ni wrong, lazima akurekebishe.
Lakini madam, hebu mwenyewe fikiria. Yaani inspector ananisomea mimi kama mtoto mdogo, kama sijielewi.
Kumbuka, kosa si kosa, bali kurudia kosa ndio kosa. Inspector ni wajibu wake kukukemea na kukurekebisha palipopote utakuwa hujaenda sawa.
Hivi ni nani asiyejua kama inspector yule ni ndumakuwili? Eh? Yeye yani kazi yake ni kukaa ofisini tu. Sisi tukichomeka na jua huko tukihangakia kazi, yeye anasubiri tu donge nono. Hebu itokee hata mara moja umerudi pale na kitu kidogo, atashinda amejinunia kweli kweli, tadhani konokono.
By the way, hakuna mtu mzuri hapa kama Inspector Biro. Wajua hilo?
Kwa hiyo unamtetea, si ndio?
Zawadi, mbona apenda kujitaabisha hivi?
Hivi unavyoniona, Bwana Shindo amekuwa mkali kama pilipili, yaani amefura dhani kiboko.
Hapo naniona unaniwekea kejeli. Mimi nimjuavyo Bwana Shindo hawezi kasirika. Isitoshe, yeye ni mzee mwenye hana maneno na mtu na ni mcheshi.
Kauli yako iko sahihi, lakini
Lakini nini? Ama alikufumania?
Hapana.
Hata simtetei, lakini ingekuwa ni mwingine, inspector angekuwa amekupiga kalamu kitambo sana.
Subutu, Inspector Biro wala hana uwezo wa kunipiga mimi kalamu kabisa, hilo sahau.
Mimi hata sisemi kitu. Kumbuka ni juzi tu ulitia mtoto wa shule mimba, kisha hata inspector hakuchukulia hatua yoyote, alifumbia macho hicho kitendo chako. Kwani wewe wataka kufanywa nini haswa ndio ujue kuwa umeepushwa na mengi?
Eti mambo ya uboi, mtoto wa shule. Ah, wapi? Hapo hakukuwa na ushahidi wowote wa kutosha kabisa.
Wewe kweli unaota mchana wenyewe. Hivi nani asimjua yule Saida, mtoto wa shule wa darasa la 7 anayesoma Kajitulizeni Secondary Junior School? Hayo yote umeyasahau. Sasa imekuwa oh, huyo inspector ni mbaya, oh, Umesahau kabisa.
Mimi najua wamtetea, lakini
Sergeant Paul, kumbuka inspector sahii amekusoma rada zako. Ukawe ukijua nuji pime mwenyewe, la sivyo atakufix. Pili, kumbuka inspector alijua kuhusu ile OB yenye ulifutafuta yenye information ya Sandra. OB number SON 731D. Waikumbuka? Hayo yote akajifanya hayaoni, ila bado tu hadi sahii hujaona wema wake wowote aliokutendea.
Hebu nikuulize, hapa ni wema ama ni ubaya? Eh? Hivi wakati yeye akiitwa na hao matajiri wa hapa Kajitulizeni kuenda kupewa donge nono, labda huwa anakuletea Ama sikubaki tu huko nje nje kwenda kulewa na ndogo ndogo zake. Usiniambie bana wewe.
Pole. Hayo yote yamesababishwa na Pole.
Pole Pole ni yupi huyu? Ni wajuao mimi ni Martha na Lucy.
Pole yule mtoto wa yule mke mwenza mwenye ambaye alienda Uarabuni.
Hayumo machoni, lakini amefanya nini?
Kulingana na vile ilivyo, yaonekana kabisa alitekwa nyara.
Hapana.
Hivyo ndivyo ilivyo. Nilimtuma dukani na hakurudi.
Hivi SP si atatumaliza? Alifanya fanya mzaha mzaha za Sandra akampoteza. Jeraha halijapona tayari amemnyakua mwingine. Tuende wapi jamani? Tukajifiche na huu ufidhuli wa SP.
Nikwambie nini jamani? Yaani tokea jana hatuna amani kabisa. Madha mwenyewe amesusia kula kabisa, anasema hata kula paka aone kakake.
Na walinda usalama wamesemaje?
Kusema kweli, waliosema hayakuridhisha kabisa familia ya mzee Shindo, na kupotea kwa Pole imekuwa pigo kwa jamii.
We, tusipoziba ufa tutajenga ukuta. Nahisi Pole hayuko mahali salama, na nahisi kama yuko mikononi mwa walinda usalama.
Tunaomba msaada wako utusaidie kumtafuta Pole.
Heri mlevi kuliko muuaji.
Sasa waongea hivyo ukimaanisha hapa muuaji ni nani hasa?
We baba eh? Kama si Sergeant Paul iwe nani mwingine?
Pengine Madam Muna.
Kama si Sergeant Paul basi Sandra yuko wapi kama si yeye? Kama haukumuua.
We hapo hapo. Sikia nikwambie madam. Usiniletee tafashi hapa. Umesikia? Wewe kama hapo uliletwa na kazi, basi fata kazi. Lakini kama umeletwa na ombea ombea, basi kafanyie ombea huko na ombea wenzio, lakini sio hapa. Umesikia wewe?
Hebu niambie mwenzangu, japo chungu, maanake hili jipu ni lazima likamuliwe ndio liweze kupona. Na mbona ukanidanganya?
Hapana. Mimi sijawahi kudanganya kabisa. Manake siku zote ninaloongea basi huwa ni la ukweli.
Okay. Kama unavyosema ni sawa. Sasa niambie, yuko wapi Sandra?
Ala, kwani mimi nilikuwa kuwa mlinzi wa Sandra?
Najua hilo. Wewe si mlinzi wa Sandra, bali muuaji wa Sandra.
Ati nini wewe?
Kajitulizeni imeingiliwa na ibilisi na inahitaji maombi.
Ah, Mariana, hata mimi nashindwa kipi hakiko sawa. Maana kama mzazi nashindwa kuelewa ni vipi visa vya utovu wa nidhamu vinaenda vikikithiri kila uchao.
Hivi ni juzi tu nilimtuma Martha hapo Kajitulizeni Shopping Center akaniletea bidhaa kadhaa hivi. Hasa mimi sikuwa na pesa mkononi, nikampatia rununu yangu ili aende afanye malipo na hiyo rununu.
Aha, ina maana ukamtuma Kajitulizeni Shopping Center?
Ndiyo, hapo hapo kwa mzee Liwali.
Da, inaonekana mzee Shindo anazo, maana bei pale Kajitulizeni zipo juu sana kulinganisha na bei zetu hapa mtaani.
Mbona sioni tofauti vile? Mi naona tu ni sawa.
Ah, wapi, vitu vya Kajitulizeni Shopping Center ni vya wale ambao wameneemeshwa. Ukilinganishwa na watu hapa kwetu kijijini, hiyo bei hawawezi kuimudu.
Nijuavyo, watu tu ndio wamekosa ufahamu wa vitu kadha wa kadha tu.
Ah, Mariana, kivipi?
Sergeant Paul,
Naam.
naona imeingia menoni na sijui tutaitafunaje.
Na hapa ilipofikia mimi mwenyewe naona kuchanganyikiwa kimawazo na hata kimaisha pia. Na ninavyoona hapa Si bure. Hapa kuna mkono wa mtu. Kwa sababu inawezekana vipi mambo yote hayo yatokee kwangu, lakini memori yangu ishindwe hata kukumbuka kitu? Yaani kana kwamba kila kitu kilidilitiwa. Hapana.
Sergeant Paul, do you know that you are always a troublemaker? Sasa hivi tutamwelezaje Mr. Shindo? Na nikimwambia kwa kijana wake yuko mikononi mwa polisi, obvious ataniuliza mbona sikumwambia hapo mbeleni.
Kuhusu mzee Shindo, mimi naona hapo tusimwambie kitu, kwa sababu tukimwambia atatuona maembe tu. Eh? Hapa mimi naona tumwachilie huyu Pole aende zake nyumbani. Ndio.
Endapo tukimwachilia kisha aulizwe, then nasema alikuwa mikononi mwetu, soona tutaingia matatani. Hiyo sioni kama ni wazo zuri.
Okay, nimepata wazo hapa. Hapa ili sisi kujisafisha na kuwa salama, mimi naona tumchukue huyu Pole tukamtupe huko porini huko, ili aliwe na wanyama pori, naye mambo yake yatakuwa kwisha, itakuwa hapo hakuna ushahidi tena.
Hiyo nayo hapana. Hapo ndio tutazidi kabisa kuongoza picha, na ikijajulikana ndio tutakuwa kwenye noma zaidi.
Sasa tufanyeje basi ili angalau tukaweze kuepukana na hii balaa?
Hivi ninavyoona, ili mambo yote yawe sawa ni hivi: kuanzia sasa kila mmoja abebe mzigo wake mwenyewe.
Ati nini?
Ndivyo hivyo hivyo.
Unajua madam, unavyoongea hivyo nasikia kabisa matumbo yakinikatakata, kwa sababu haitakuwa sawa. Hivi mimi nitajuaje kama labda wewe ndio utakuwa umenifix?
What? Nini? When? Lini? Na wapi?
Chunguza, wewe utaniambia. Watu huku mtaani wanauziwa sukari kwa bei nafuu, lakini huwa kuna njama fiche.
Ati njama fiche?
Ndiyo, njama fiche.
Kivipi?
Huku vitongojini watu wanauziwa sukari rahisi, tuseme kama kilo moja, lakini katika ile kilo moja wanakuuzia huwa wanakuibia kutumia ratili gushi. Hasa katika ile kila kilo moja ambao wanakuuzia huwa wanakatia robo kilo ndani ya ile kilo moja. Sasa wewe unafikiria umeuziwa kilo moja, lakini hujauziwa kilo moja, robo kilo washakuibia kama huna ufahamu.
Ala, kumbe ni walaghai namna hii. Na mbona wahusika wa ubora wa bidhaa hawashiki na kuwafungulia mashtaka?
Ati wahusika wa ubora wa bidhaa
Ndio.
wawashike. Hao walishawekwa mfukoni kitambo. Ukiwaona mtaani si tu kwamba wamekuja kuchunguza bidhaa wanazouziwa wakazi, hapana. Wao wamekuja kuchukua chao waweke mfukoni waende zao.
Sasa najiuliza, mbona zile kontena 6 zilizokuwa zimebeba sukari isiyofaa kwa wanadamu zilipotea, alafu kisha baada ya majuma kadhaa kaonekana ikisambazwa mitaani?
Sasa hebu niambie, nani wa kulaumiwa?